Tulaumu uongozi wa Kitayosa nao. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Tulaumu uongozi wa nani wa Kitayosa? Kwa maana gani? Wakati walimu wanaulizia wao walitoa yaani maneno ya kusema kwamba bwana fresh, haina shaka tuko vizuri. Shamba vizuri. Wenzao kama unahisi una matatizo kabla, si ndio? Unatakiwa utoe taarifa asubuhi. Mfano kama hii mfano wa Simba unasema wao. Simba kweli walitoa ripoti toka asubuhi kwamba wanachezaji wagonjwa 16.
Mm.
Toka asubuhi. Wao toka asubuhi hawakutoa ripoti. Wamechukua timu mpaka kwenye kiwanja waenda kutoa ripoti kwamba sisi haya hivi, eti kocha tayari. Mfano wake tu nikupe vizuri. Mtoto shamtumia nauli. Kashakula boda. Kaja geto, anakwambia unaumwa chango. Hapo utaelewa. Mimi
Hebu mzimie mic. Ukishampa muda mrefu huyo.
mimi nikupe mfano nilikuwa hai.
Hebu toka hapa.
Eti mimi utaelewa Jojobu? Huwezi kuelewa kitaalamu. Utaelewa watu mzima bwana elewe. Kitaalamu. Sasa ndio mfano hai. Wao kosa kubwa walilofanya wao, taarifa ilitakiwa toka morning waielezee. Na katika sheria ya mpira na kanuni zake, ukishafika uwanjani wewe, jambo la kwanza tunaangalia mpo wangapi. Utakakopo nao kama idadi yake inatosha, kinapigika. Mimi nimecheza daraja la tatu. Nakumbuka zamani tulikuwa tunaendaga hapa hapa, nimecheza la tatu hapa hapa.
Daraja la tatu la Katara au la huko
Ya tatu mkitoka labda mnatoka kwa mafungu mafungu, si ndio? Maka mapana daladala. Sasa mechi ipo Air Wing. Pale mkifika pale Air Wings, labda sio umefika wapinzani wenu kwa pamoja wanaanza kukaguliwa. Sasa kabla hajapewa point zile, nyinyi ndio mmefika kwa mafungu mafungu.
Eh.
Yule refa anauliza mpo wangapi? Bwana sisi hapa sasa hivi tupo 6 hapa.
Eh.
Wengine kuna ile wanakuja hapo 8 hao, maki 7 8.
Eh. Eh.
Kipa yupo, yeye yupo. Ah, okay, ndio muhimu.
Tuanze.
Vaini haraka haraka. Kwa hiyo mnavaa haraka haraka pale, mukae pale ili wala sipoe point. Alafu watu wakifika wengine hao
Wanaingia, wanawajoin.
wataingia.
wataingia. Ndio sheria iko hivyo. Na maana ukifika tu uwanjani wewe.
Unaingia.
Lakini kama una dharura sasa unatakiwa uiombe mapema. Ndio maana kuna pre-match meeting yenyewe inaitwa ile.
Eh.
Yaani huku jamani sisi leo tuna mtihani huu una huu.
Dharura.
Ina maana umeiombea kabla hujafika pale kiwanjani. Kitendo cha kufika kiwanjani hakuna ruhusa yoyote. Kipigwe tu. Hata kama yani ukipigwe tu ndio kichwa kutwa ndugu zetu. Kwa hiyo itakiwa hawa tuwafundishe, sababu kana wanapewa kwa ugeni huu wa ugeni, sababu unajua haya madaraja ya chini najua mara nyingi anaona championship sio daraja la pili la tatu.
Eh. Eh.
Si mimi ninachokwambia. Yaani hamnaga protocols za kifootball.
Hakuna.
Watu wanakwenda tu, yani akili yao wote watu wanaanza kupanda daraja tu.
Lakini unajua hao ndo walikuwa wanaonekana ndo manyangumi kule championship. Mafia wao.
Sio nikasema mamafia, lakini sasa inakuwa ni unajua kuna protocol za kifootball, kuna mikakati kimpira, alafu kuna fitna za kimpira.
Za kifutboli eh.
Wao huku chini mara nyingi kuna fitna za kimpira tu kwamba watu tupande daraja. Sasa ukija huku ndio mambo kama haya wanakutana nao ni mageni. Hawakujua kumbe wanatakiwa uombe.
Eh.
Wakajua kama championship tukaombe uwanjani kamba we kula chuma hicho. Basi baada ya hapo mimi niseme tu kwamba kuna mambo hapa nimezungumza bodi ya ligi, kuna mambo yakitokea tujaribu kuyadhibiti ili kuondoa taswira mbaya katika ligi yetu, sababu sasa hivi ishakuwa na mvuto, watu wengi wanaitazama, ili kuondoa ile kasoro.
Ugeni bwana, ugeni.
Alafu na hivi vilabu natakiwa pia vipewe elimu na wafahamu, jamani, tatizo natakiwa kabla ya hujafika uwanjani utoe taarifa ya tatizo lako. Sio basi bana mimi kuna
Toa taarifa mapema. Siku na jamaa waliugua mafua hapa, ngoma ikapigwa kalenda.
sio nimetoa mfano toka asubuhi wale jamaa walivyoona hawaelewi, bodi ya ligi haitaki kukubali, ikabidi tu wakapiga, wakaenda sehemu huko gorofani ikatangwa simu, goma likaahirishwa.
Eh. Eh.
Sio hivyo mzuri eh? Kwa hiyo nao wanatakiwa kufanya hivyo, wangeona hawaelewi, wangebana hata gorofani, wanamjua yeye bana, hata kwa mkuu wa nani, angepiga simu ngoma linge, lakini wamefika uwanjani, kuna lazima kifanyaje?
Eh.
Kipigwe.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.